Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. La nushriku billahi shay'a wala nattakhidhu min dunihi waliya. Walhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wal ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu al-mustafa wa rasuluhu al-muntajab arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami' anbiya'i llahi al-mursalin. Amma ba'd, fa'usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Ndugu zangu Waislamu, si kitambo tulikuweko hapa tukitangamana kwa minajili ya kusherehekea Eidul Fitr baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufumba na kufumbua, leo tumekutana tena baada ya miezi miwili na siku 9. Umri ndio huu unaopita, na kila usiku ukicha na kila asubuhi ikipambauka ni hatua twainua kwenda katika malazi yetu katika Darul Akhirah. Huwa twastahiki tuangalie tutokapo, ni masafa gani tumeyakata mpaka hapa tuliposikilia, na twendapo ni muda gani ambao tumebakisha kuingia katika malazi yetu na katika Darul Akhirah. Katika kipindi ambacho twayaangalia masafa, huku twaangalia na amali zetu na maisha yetu, namna tunavyoyatumia, ima katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe tutafanya mukarana, tuyue makosa yetu ni yapi na vipi tutayarekebisha na vipi tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe maghfira na tumuombe yeye tauba, ili tuweze kusafiri safari hii kwa salama salimini, tukisikilia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni katika wale ambao wamefika na moyo umezosalimika. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Eidul Adh-ha ni idi ya nini? Eidul Adh-ha ni idi ya uhuru wa kihakika, na ndipo katika Uislamu ikazingatiwa idi hii kwamba ndiyo al-Eidul Akbar, pamoja na kwamba Waislamu mara nyingi huipa uzito na huitilia maanani Eidul Fitr, Kwa sababu ya lile wimbi la Ramadhani huwa litutukuzie na saumu na hali za kiruhu misikitini, wenye madua, wenye matarawehe, wenye hizbu, na zile hisia huwa zimelainika kwa ile saumu ya mwezi mzima. Kaiona idi ile Waislamu waipa uzito zaidi. Na nikinena namna hii nisineni kwamba haistahiki kupewa uzito, la, ni idi na yafaa tujitolee kwa upeo wa kujitolea. Lakini kimadhmun, idi hii ya Adha ni idi ambayo Uislamu yamkuwa ndio idi kubwa, kwa sababu ni idi ya kumkomboa mwanadamu. Pindi mwanadamu anapojua yeye ni mtumwa wa nani wa kihakika, ni mja wa nani, akaweza kuvua nyororo zote za bandia, sawa sawa zikiwa ni za watawala bandia au zikiwa ni za hawa na shahawati za nafsi, akaweza akazivua nyororo hizi na akasalim amri yake kwa yule ambaye peke yake astahiki kusalimiwa amri, ule Mola ambaye ametuumba sisi, ule Mola ambao kila tunachomiliki ni chake, kila tunachokiona ni chake, hakuna chetu hata kimoya. Kutoka unyaa mpaka unye, sisi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapoweza kuona sampuli hii, akaweza kumtambua anayestahiki kumtawala kihakika ni nani, anayestahiki kumsujudia kihakika ni nani, anayestahiki kumuinamia kihakika ni nani, anayestahiki kumwambia sam'an wa ta'atan kihakika ni nani, pale huwa amevua nyororo zote zingine za utumwa, na hapo amejivunia uhuru wa kihakika. Na hii ndio ilikuwa safari ya Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim alikuya katika jamii akaona miungu tele imeundwa, akadirika watu wamekuwa watumwa na waja kwa wana ambao hawastahiki kuabudiwa. Akamuona mwanadamu ule alomuumba Mwenyezi Mungu mtukufu, mwanadamu ule ambaye alostahiki kusujudiwa na malaika, mwanadamu ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha malaika wamsujudie, amuona mwanadamu huyu wasujudia jiwe. Angalia mwanadamu anavyopomoka. Wewe watoka kusujudiwa na malaika, wateremka wenda kulisujudia jiwe. Wapi na wapi? Katika kipindi Mwenyezi Mungu amewaamrisha malaika wakupigie saluti, katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu amekutagua wewe ni khalifa katika ardhi hii, katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu amekupa utukufu wa kila aina. Leo mwanadamu huyu akapomoka na kuteremka mpaka akasikilia wakati akawa hulisujudia jiwe na ng'ombe na punda na mbuzi na kila sampuli ya miungu isostahiki. Hali hii ilimchoma Nabii Allah Ibrahim, na ndiyo akaanza safari yake ya zita za tauhid mpaka yakatokea yale yaliyotokea. Leo tunaposimama katika Idi kama hii, tukajaribu kuvuta dhikrayati za kitarikhi ambazo Mwenyezi Mungu ametutaka sisi katika mwezi huu tuzikumbuke, moja ikiwa ni masala ya Nabii Allah Ibrahim na safari yake hii ya kumkomboa mwanadamu. Yafaa tujiulize sisi tuko na masafa gani na uhuru ule alioupigania Nabii Allah Ibrahim.
Ni miungu mingapi leo iliyoko katika jamii zetu? Ni miungu mingapi isostahiki kuabudiwa leo iliyoko ndani ya majumba yetu? Ni miungu mingapi isostahiki kuabudiwa leo iliyoko ndani ya nafsi zetu? Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Mwenyezi Mungu atuuliza katika Qur'ani, je, umemuona ule mtu aloitunda hawa yake akaifanya ndiyo Mola wake? Ushawahi kumuona mtu namna hii ambao ameyatukua matamaniwa ya nafsi yake ndiyo Mungu wake? Ndiyo hali tuliyo leo. Ni wangapi waliozitukua mila zisokuwa na misingi wala na mipango zikawa ndio za hukumu maisha yetu? Mungu si lazima kumsujudia. Watu wasitasawar kwamba fikra ya kuregeshwa miungu wa bandia ni lazima tuwe na masanamu huenda kuabudu na kuwatindia. Ni pale tunapokuwa na hukumu na kanuni zinazotupeleka kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, tuko tayari kushika shoka lile alolishika Nabii Allah Ibrahim, akaenda akalivunda sanamu moya baada ya moya na kuwaonesha watu kwamba hawa wote hawastahiki kuabudiwa? Je, tuko tayari kushika mashoka kuanza na masanamu wa nafsi zetu? Tuyavunde masanamu yaliyoko katika shahawati zetu na hawa zetu, ili tuweze kujikomboa na nyororo hizi ambazo hazistahiki kutuzunguka sisi. Kama tuko tayari, twastahiki kusherehekea Idi hii, kwa sababu hii ni idi ya watu ambao wako tayari kujikomboa. Hii ni idi ya watu wanaotambua maana ya uhuru na uhuru wastahiki nini. Kama hatuko tayari, hatufai kusherehekea idi kama hii. Sisi ni lazima tuwe tayari kushika mashoka. Sisi ni lazima tuwe tayari kurusha majiwe, kwa maana ya kumpiga shetani. Pale wale wenzetu walioko haji wanaporusha majiwe na kuzipiga zile ziguzo kama alama ya kwamba sisi tuko tayari kuendeleza ile haraka ya Nabii Allah Ibrahim dhidi ya shetani. Mashetani ni wangapi leo? Wametuzunguka katika kila zipande. Tuko tayari? Je, tuko tayari kusacrifice kwa ajili ya uhuru wetu wa kihakika? Wakati tunaposhika mashoka kuvunda, wakati tunaposhika majiwe kupija, tuko tayari kujitolea muhanga kwa kiasi ambacho tutaweza kuona umuhimu wa uhuru wetu huu? Nabii Allah Ibrahim aliposhika shoka akaenda akavunda masanamu, ilikuwa yuwapambana na serikali yenye nguvu akiwa peke yake. Alipotoka akaenda akaingia kwenye majumba ya masanamu na akayavunda, apambana na Namrud. Ukizungumza Namrud katika tarikhi, wazungumza mtu ambaye wataka umweke katika ziwango za kina Firaun. Lakini Nabii Allah Ibrahim hakunena mimi ni peke yangu. Alitoka peke yake na akaangata shoka na akaenda akavunda yale masanamu, na akiwa tayari kutukua masulia yote yatakao kutokea. Wakamhukumu watamtia motoni wamchome. Na kisa makiua nyote kwa urefu, kukuonesha kwamba wakati tukiwa na Mungu kihakika, na Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi. Lakini tuwe na Mungu kihakika, tuwe na ikhlas kama ile alokuwa nayo Nabii Allah Ibrahim, tuwe na tawakkul kama ile alokuwa nayo Nabii Allah Ibrahim.
Akiamini kwamba hakuna lolote laweza kunipata ikiwa Mwenyezi Mungu hajanipangia linipate, na hakuna lolote nitaliregesha lisinipate ikiwa Mwenyezi Mungu ashaniandikia linipate. Wakamtia katika teo, wakawasha moto mkubwa, wakamrusha ile aende angie motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauambia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haya yote ni mafundisho yatuonesha sisi kwamba wakati tunapotaka uhuru wetu, wakati tunapotaka kujikomboa, wakati tunapotaka haki zetu, ni lazima tuwe na hisia hizi za kuwa tayari kutoa maisha yetu kwa min ajili ya umma wetu, na kwa min ajili ya haki zetu, na kwa min ajili ya zizazi zitakazokuya. Tuko tayari kiasi hiko? Tutakuwa tayari pindi tukiwa tutaelewa maana ya kuwa na uhuru wetu ni nini, kama alivyoelewa Nabii Allah Ibrahim. Tutakuwa tayari wakati tukielewa thamani. Leo mtu katika kuishi kwake kupanga zile aulawiyati, kipi atakipoteza kulinda kipi, ni kwa sababu ya thamani ya kile ambacho akilinda. Leo mtu akiwa na kijana ampendao, akiwa na pesa, pindi akiona maisha ya kijana ampendao yako hatarini, pesa kwake yeye itakuwa si kitu chochote. Atasacrifice kwa pesa, atatumia mamilioni ya pesa kumpeka mahospitali, kumpeka nini, wakati akiona maisha yake yako hatarini, na hataona utungu ametumia milioni 1 wala milioni 2 wala milioni 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha ya ule kijana kwake ni muhimu zaidi kuliko zile pesa. Hii ndio maana ya tadhhiya. Sasa wakati ukimuona mtu hako tayari kutumia hata shilingi 100 kwa ajili ya afya yake, au hako tayari kutumia hata shilingi 100 kwa ajili ya maisha ya mtoto wake, ni maana kwake katika mpangilio wa zitu bora na za thamani kwake, maisha ya kijana chake yako katika namba za tini katika orodha ya yale mambo yake ambayo hayathamini. Sasa sisi tunapoweka maisha yetu mbele, tunapoweka maslaha yetu mbele, tunapoweka raha zetu za dunia mbele kuliko uhuru wetu, kuliko dini yetu, kuliko haki zetu, kuliko mustakbali wa umma wetu, ni maana haya yote kwetu hayana umuhimu. Tungayazungumza mabarazani, ni maneno hutupita kwenye ulimi tu, lakini ukweli wa mambo hapa hayakukita wala hayatuchomi. Watu leo wajiuliza, huwaje mtu akajifunga bomu akajilipua? Ni swala zito. Ikiwa tuketizia hapa mafeni utupepea, ikiwa wewe yao wapiga hesabu yao, kitoka hapa ndo kutembea, nitakwenda kwa fulani, kutaliwa donasi, kutaliwa sambusa, na wapanga uraha, ikifika saa 10 yao meze kuweka oda kama kilo ni kilo 2. Si rahisi katika fikra kama hizi kupanga kujiua, wala kupanga kwenda kutawanya damu yako, wala kutetea, kwa sababu hayatugusi bado. Lakini leo mfikirie mwenzako aliyoko Gaza, aenda kuswali msikitini, harudi nyumbani, hakujui wapi, mpaka sasa majumba yako tiati. Pengine ni tumo la kutuma tangu babu yake, amejenga na yeye amekuya amekamilisha, na mjukuu amekuya amekamilisha. Arudi nyumbani, watu warudi kuangalia vijana zake zao, yeye pengine arudi vijana wake 5 6 wote wamekwenda. Aona thamani ya kuwa na family ni nini, kwa sababu mtu hukithamini kitu wakati akikikosa. Aona thamani ya kumiliki ni nini. Leo mtu ule aishi, hamui babake, hamui mamake uko wapi, hayui familia yake, walioko Jordan, walioko Syria, walioko Amerika, walioko Ufaransa, wametanduliwa tanduliwa taifa zima kwa udhalimu na kwa kila sampuli ya maonevu. Wao mtarajia mtu kama huyo afanye nini? Kwa sababu yamemgusa hisia zake.
Na sisi leo tutanena mengi, lakini haya yatugusa, hatuyayaweka katika hisia zetu za kihakika, tukaona utungu wa haya mambo tunayoyafanyiwa, tukaona mustakbali wa umma huu unavyopotea, tukaona mustakbali wa mui huu unavyotutoka mikononi. Hapo tungelikuwa twaweza kufanya kila kitu. Kwa hivyo Nabii Allah Ibrahim yalimchoma kuona watu kwa nini huabudu masanamu, yakamuudhi na akayaona ni mambo hayastahiki kufanywa. Ndipo akasimama akashika shoka akaenda kavunda liwalo na liwe, hata kama nitatupwa motoni. Hivi ndivyo inavyokuja masala ya tadhhiya, ya kusacrifice. Kisha katika mafunzo tunaojifundisha kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim, pindi tunapoamua kujikomboa na kuvua nyororo zote za kibandia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye twastahiki kuwa watumwa wake peke yake, ni lazima tuwe na ile tunaoita Uislamu, ambao Nabii Allah Ibrahim alituambia wa ana awwalul muslimin. Maana ya Uislamu an tusallima amraka lillah, ni kujisalimisha wewe na amri yako na kila kitu chako kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni wake Mwenyezi Mungu. Wale watu wenda uhaji wakinena labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Hii ni message ya Nabii Allah Ibrahim. Labbaika ni kuitika kwa ndia ya unyenyekevu na kuwa tayari kusikiza lolote utakalokuitiwa. Kwa hivyo wewe unapomwambia Mwenyezi Mungu labbaika, yani tumesalima amri, tuambie wataka nini? Kwa nini tusalima amri kwako wewe? Hakuna mwingine, la sharika, hatutaki miungu miungu hii ya barabarani na ya nyumbani na ya ndani ya nafsi. La sharika laka labbaik, twakuitika wewe peke yako, twavunda masanamu yote aliyoyavunda Nabii Allah Ibrahim. Innal hamda, kwa nini tukuitike wewe? Huyu sanamu ninayemwabudu, huyu mtawala mimi ninayemtii, amenipa nini? Amenipa nini mimi? Ikiwa mimi kila nilicho nacho chatoka kwa Mwenyezi Mungu, wai ibada hii niipeke kwa mwingine nisiipeke kwa Mwenyezi Mungu? Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, wewe ndio mwenye shukrani za kihakika, kwa sababu wewe ndio unaoneemesha, na wewe ndio mwenye neema, na wewe ndio mtawala, kwa sababu anayemiliki ndiyo anayetawala, na hizi zote ni za Mwenyezi Mungu. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Na hii ndio maana sisi kusema sisi ni Waislamu, tuwe tayari kuzisikiza amri za Mwenyezi Mungu, tuwe tayari kuzisikiza hukumu za Mwenyezi Mungu, tuifanye sharia ya Mungu ndiyo inaohukumu maisha yetu. Ni urongo na twajidanganya eti wakati ikiwa sisi twapanga thaura, twataka kusimamisha dola ya Kiislamu. Katika kipindi ndani ya nyumba yangu mimi na mke wangu na wanangu sijaweza kutekeleza hukumu tatu tu za Kiislamu. Katika kipindi nikiwa kama baba, nikiwa kama mume ndani ya nyumba, sijaweza kukontroli tu hukumu ya hijabu itekelezwe ndani ya nyumba yangu. Vipi mimi leo nitaweza kutekeleza buku la sheria la dola mzima? Vipi? Ni hukumu ngapi ambazo sisi twaweza kuzitekeleza na kabla hatujahitaji kuwa na dola na serikali? Ni ngapi? Ziko wapi sheria za Kiislamu? Twazipeka kihawa, twazipeka kimaslaha. Na alhamdulillah Huwa werevu sana na tukawa wayuzi sana, na wasoyua kusoma aya akayua kusoma, na wasoyua kusoma hadithi akayua kusoma. Yawapo mambo yameingia kwenye interest za mizozo na mikao. Laiti ya bidii za watu namna watwalio dalili za kuthibitisha idi yana ama yeo, na mijadala inaoendeshwa na ule mwenye kusoma walfajri wa layalin ashri, na ule mwenye sumu kama sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Laiti tulikuwa na bidii kujua mambo ambayo yahusu maisha yetu ya kila leo ambayo tunayafanya makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli. Hii ndio hali ambayo tulio. Ni kiwango gani cha hukumu za Kiislamu zinaohusu maisha yetu tunayoyajua? Idi ya mfungo tatu imezia, alhamdulillah, waloswaliana waloswaliao tutatoka yamezia mpaka mwakani. Mungu tutampalivu kama tunavyoipalivu miswahafu na tasbihi na nini ikitoka Ramadhani. Ni mangapi ambayo sisi twastahiki tuyayue katika Uislamu wetu? Uislamu wazungumza nini katika maisha yetu? Watutaka tutembee vipi sisi katika maisha yetu? Natamani mijadala hii inayoendelea na watu kutoana kwenye dini na kusukumiana iwe ni mijadala itaendelea kuhusu matatizo yaliyoko ndani ya hunumui na mambo ambayo yaangamiza vijana zetu. Leo watu waketi wajadili, vijana watupotea. Watu waketi waangalie mukhaddirati namna zinazowamaliza barobaro. Watu waketi waangalie misikiti mitupu hakuswaliwi. Tembea katika misikiti leo uangalie idadi ya watu walioko na idadi ya misikiti, na ni watu gani waswalio. Ndani ya majumba, mila zetu, ndani ya maskuli, vijana zetu, vipi tutakuza education, vipi mpaka mwisho. Haya ni masala yalikuwa yatakikana kutangiliwa kwa mijadala, kama vile leo watu wanaotangilia mambo ya mwezi. Lakini kwa sababu haya hayana gharama, hayataki wakati, yataka uhodari wa kunena na ukiti barazani ufurahishe. Uanze kutunga Arafa iko kule na Arafa iko huku na jabali liko kule na haya yako huku. Leo twasukumana, twazozana na tuna mambo mengi yatungoja. Mfano wa wale watu waketizia hutetea kiti, kiti kitukuziwe chendao, wao huwana nchako nchangu, watu wamekitukua. Tuko tayari na mambo kama haya? Wakati hukumu inapokuwa ya Mwenyezi Mungu kutekelezwa, kama Nabii Allah Ibrahim alipokuwa tayari kutukua kisu kumtinda mwane, kwa sababu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Leo wamwambia mzazi usimpeke kijana chako mahala fulani kwa sababu ya kuhatarishwa maadili yake na mila zake na desturi zake, akutajia mambo mia ya kujitetea. Kefu kama kuliteremka wahi wa kumtinda kijana ule, kefu kama amri ile iliyokwenda kwa Nabii Allah Ibrahim ingekuja kwetu, tukaambiwa kwamba bana, kila mmoja leo akitoka enda akamshike mwana amtinde, ni amri yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka Mwenyezi Mungu, manake watu wasitoke na fikra, lakini Mungu naye ni uadilifu, ni hikma sampuli hizi kutoa. Wanazuoni wanena amri ile ilikuwa ni amri ya mtihani, si amri inayotaka kutekelezwa. Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim alivyokuwa tayari kutaka kuitekeleza. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu aliingia kati akakistopisha kisu kukata, kama vile alivyostopisha moto kuteketeza. Nabii Allah Ibrahim amekitinda kisu, amekinoa chakata sawa sawa. Mwane Nabii Allah Ismail amwambia baba, subhanallah, angalia wai wakati watu wanapokuwa na Uislamu kutoka vijana mpaka watu wazima, kijana ambaye bado uko katika umri mdogo amnasihi babake vipi ataitekeleza hukumu ya Mungu.
Amwambia baba, ukitaka kunitinda nifunga kisawasawa, kwa sababu naweza kutatarika, kisu ni utungu, naweza kutatarika kakutoka mikononi ikakushinda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Baba, ukitaka kunitinda usiniangalie, zungua uso wako, weka kisu usiniangalie, ili likeila taakhudhaka rahma, isije rahma ikakutukua ukashindwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Nabii Allah Ibrahim akiweka kisu asukuma, angalia, ashafanya, imetekelezwa amri. Akisukuma kisu, kisu akikati, arudi akinoa tena, akikijaribu mahala pengine kisu cha kata, akikiweka kwenye shingo ya Nabii Allah Ismail kukisukuma, kisu hakikati. Mwenyezi Mungu akistopisha kisu kisikati. Ateremka Jibril amwambia Nabii Allah Ibrahim, bas qad saddaqta ar-ru'ya, ushatekeleza amri, tosha hapo, ushatakabaliwa na Mwenyezi Mungu amekudhihirisha. Si kwamba Mungu alikuwa hakuyui ataka kukuyua, la, Mwenyezi Mungu ayua yaliyokuwa na kabla haya yawa. Mwenyezi Mungu alikuwa ataka kutudhihirishia sisi kiwango cha Nabii Allah Ibrahim cha unyenyekevu wake na utiifu wake kwa Mola wake. Amwambia saddaqta ru'ya, message imefika, tukua huyu kondoo umtinde badali yake. Na ndio hii tunautinda sisi siku ya leo kwa ajili ya kumtaba Nabii Allah Ibrahim, ili tuwajifundisha kwa uchache maana ya kusacrifice, maana ya sisi kuwa watiifu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna kadhalika najzil muhsinin. Ndugu zangu, hii ndio Eidul Adh-ha kwa ufupi, katika kipindi ambacho madhumuni na maana yaliyomo ndani ya Idi hii na katika kisa cha Nabii Allah Ibrahim ni mengi tunayoyahitaji katika maisha yetu, katika mapambano yetu, katika kuendelea kwetu. Ndugu zangu, wakati hauruhusu tuyazungumze kwa urefu sana haya mambo, na Idi ina na dauri lake. Kuna sehemu ya kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, tukaedheana, tukakumbushana. Kuna na sehemu ya kutoka tukaenda tukatembea, na zote hizi ni katika ibada. Tukazuriana, tukatembelea ndugu na marafiki, tukawatembelea walioko hai na waliokufa, tukawazuru. Hizi ni zitu Waislamu wataka wasiziwate, na ni zitu ambazo ni lazima tuzikuze, na hususan watu wazima au watu makamu barobaro. Na wahusia ndugu zangu, si masala ya utoto kutembea Idi. Leo kuna fikra bana kwamba mimi si kijana kitoto bana, mambo ya kutembea Idi mambo ya vijana watoto. Waqian watu wayatamani haya mambo tulionayo sisi, na huja wakatuona na neema wakajiuliza zatoka wapi. Hizi ni zitu za tupa sisi mshikano wa kijamii. Leo ulimwengu wa magharibi umefika wakati jirani kwa jirani hawayuani hata maina, mlango kwa mlango watu hawayuani. Siku ya leo ni siku ya kuunga uzao, siku watembelee jamaa zako, ni siku watembelee nduzo. Naam, wakati wabadilika. Wakati ukibadilika twaweza kubadilisha mitindo, lakini tusiondosheni kitu. Manake mara nyingine pia hatutaki kuketi kwenye jumudi sisi pale pale. Watu waweza kubadilisha mitindo kwenye zishindo maarabuni, uzunguni, wapi. Watu waweza kubadilisha mitindo, wakatembea saa 10, wakatoka na family, wale wakenda huku, wale wakarudi huku. Almuhimu ni ile falsafa ya jamii ilokusudiwa na Idi ya watu kutembea, kupeana hidaya, kupeana zitu hata kama ni kidogo kidogo. Hizi ni zitu zina dauri kubwa katika jamii yetu, tusizifundeni, wala si aibu, bali tukiwa tutahisi namna hiyo ni kwamba sisi twauonea aibu Uislamu wetu. Haya mambo ya dini yetu lazima tujivunie nayo na tujifaharishe nayo. Huu ni Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wenye kufaulu, atuondoshee matatizo tulionayo, na Mwenyezi Mungu aunusuru ulimwengu wa Kiislamu. Kweli nguvu za ukaburu zimesimama kwa maguu, Kila sampuli ya kutaka kuuangamiza Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu amekataa, amekataa, amekataa katika Qur'ani, illa an yudhhira nura, nuru yake ndiyo itashinda, na mustakbirin mwisho wa safari yao watakwenda chini ya ardhi. Masala tu nilikuwa sitaki kuyazungumza. Imam Ali ana maneno hunena, idha aradta an tutaa fatlubil mustata', ukitaka kutiiwa taka yawezekanayo. Ukitaka kutiiwa taka yawezekanayo. Mathalan, baba amtaka mwana amsikize, amtii, lazima pia katika oda anazompa ampe oda ambazo yule kijana aweza kuzifanya. Ukimpa mambo ambayo hayawezi kuyafanya itakuwa umemsaidia kuasi. Na hizi kanuni zitungao, kuna kanuni hupangwa kutekelezwa, kuna na kanuni hupangwa kubakia makaratasini. Moya ni hii kanuni ya sauti, hii ni kanuni ya kubaki karatasini. Itabakia karatasini kama mamia ya kanuni yamezobaki katika makaratasi, kwa sababu wana hakika, wala wana Waislamu wasibabaike ati kwenda huku rudi huku. Mimi mwambia tu kitu kimoya, spika zitafanya kazi, na kama mtu una kanuni yake, mwanamume ingie msikitini ajaribu kuizinya spika, waangalie mambo very simple, yani haina haja kuvutana wala kupigana mayowe. Spika za kuzinywa waziua, ziko wao, ziko spika za kuzinywa, ziko spika zikerao watu. Lakini masala haya msitieni dhiki, wao yatazungumzwa kwenye redio, yatazungumzwa bungeni, yatazungumzwa magazetini, yatabaki hapo. Basi ndio mkomo wake, kwa sababu hayawezekani kutekelezwa, hayawezekani. Yo yawekewa nini? Hayawezekani. Hatuna nafasi ya kuketi kujadili, kupeka mswada, kurudisha motion, sijui kupeka yawa. Hakuna nafasi hiyo. Na wazungumze wao inshallah, na waharamishe hata watu kuswali na wapitishe bungeni. Almuhimu, waweza kutekeleza au hawawezi, wajaribu. Basi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: وبقوله صفاء قلوب الذاكرين فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وآله ومغفرته ورضوانه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك صلاة نامية زاكية ترفع بها درجته وتبين بها فضله، وصل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ثم إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وأيها بالمؤمنين من عباده تعليما، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى أئمة المسلمين الطاهرين المعصومين، أولهم علي بن أبي طالب وآخرهم الحجة المنتظر المهدي، وارزقنا حبهم وهب لنا في الآخرة قربهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل التقوى زادهم والإيمان والحكمة في قلوبهم، وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم، وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، إله الحق وخالق الخلق. اللهم اغفر لمن توفي من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ولمن هو لاحق بهم من بعدهم منهم، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا شقيا ولا محروما. اللهم انصر المجاهدين في مشارق الأرض ومغاربها، واخذل الكفرة والمستكبرين الذين يسعون لإطفاء نورك، وأنت متم نورك ولو كره المستكبرون. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة بحق محمد وآله الطاهرين. وارزقنا الائتمار بقولك الحق المبين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الكريم يذكركم، فإنه ذاكر لمن ذكره، واسألوا الله من رحمته وفضله يعطكم، فإنه لا يخيب عليه داع دعاه، ولذكر الله أعلى وأشرف وأكبر.